Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati kukiwa kumezagaa tetesi za kocha mkuu wa Simba Sports Club Mbelgiji Sven Vandenbroeck kuwa kakalia kutikavu klabuni hapo, kocha Florent Ibenge anayeinoa klabu ya AS Vita ya Kongo amesema yupo tayari kutua Msimbazi muda wowote kuwapa raha wapenzi na wanachama wa klabu hiyo maarufu kama Wekundu wa Msimbazi, akiwemo mwekezaji wao Mohamed Dewji almaarufu kama Mo Dewji. Florent Ibenge mwenye rekodi ya kutisha katika soka la Afrika akiwa amebeba mataji mengi kwa muda mrefu amekuwa akihusishwa kutua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tangu timu hiyo ilipokuwa chini ya kocha Mbelgiji Patrick Aussems ambaye ni rafiki yake mkubwa na ambaye walisoma pamoja. Akizungumza kutoka jijini Kinshasa, Florent Ibenge alisema kutokana na ubora wa klabu ya Simba inahitaji kocha mwenye uzoefu na michuano ya Afrika na si ya ndani pekee. Alisema huwa anasoma tu mitandaoni kuwa anahitajika na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, lakini hajawahi kupokea ujumbe wowote rasmi kutoka kwa wekundu hao wa Msimbazi kama ni kweli wanahitaji huduma yake. Bado nina mkataba na AS Vita, lakini kocha hachagui mahali pa kwenda. Kama kweli wananihitaji basi wataniambia. Pia ni suala la mazungumzo baina yangu na wao, sichagui kazi naangalia maslahi, alisema kocha huyo. Florent Ibenge alisema anaifuatilia sana Simba kwa karibu mno na kubaini kuwa mwenendo walionao kwa sasa, kama hawatafanya mabadiliko ya haraka, timu hiyo itaelekea pabaya na kutotimiza malengo yao. Natarajia kuona timu kama Simba ambayo ina uwekezaji mkubwa na wachezaji wazuri waliowasajili kwa gharama kubwa inapata matokeo mazuri zaidi kwa kila mechi, lakini kifuatilia naona iko dhaifu sana. Japo wanaongoza ligi, lakini bado hawachezi kwa kiwango kinachotakiwa. Kocha Florent Ibenge ni miongoni mwa makocha ambao wanafanya vizuri sana katika michuano ya Afrika akiwa amedumu ndani ya AS Vita kwa muda mrefu huku akiipa mataji mengi. Na kutokana na matokeo ya hivi karibuni ya Simba Sports Club ilipokubali kufungwa goli 1-0 na JKT Tanzania, huenda muda wowote kocha mkuu Sven Vandenbroeck akatimuliwa, huku ikielezwa kuwa msaidizi wake Suleimani Matola naye hatakuwa salama kabisa, kwani anadaiwa kuwagawa wachezaji kutokana na tofauti baina yake na bosi wake Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Na habari kutoka ndani ya uongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi zinasema kuwa Mo Dewji majuzi alitembelea kambi ya timu hiyo na kuwajia juu wachezaji na benchi la ufundi akiwashutumu kutokana na kucheza chini ya kiwango na kandanda la hovyo kabisa. Tajiri alikuja kambini juzi, alikuwa amekasirika sana, aliwafokea wachezaji kwa kucheza soka la ovyo, akisema hawawatendei haki wana Msimbazi na viongozi wao, kilisema chanzo makini kutoka ndani ya wekundu hao wa Msimbazi. Lakini pamoja na kushinda mechi zake za hivi karibuni, kikosi cha Simba Sports Club kimekuwa kikilalamikiwa kwa kucheza soka lisilovutia, hali inayozidi kumweka matatani Sven. Lakini pia afisa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mazingisa anadaiwa kumkingia kifua kocha huyo Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Wakati huo huo, Patrick Aussems aliyekuwa kocha mkuu wa Simba aliyetimuliwa mwishoni mwa mwaka jana 2019 amesema kuwa anaamini siku moja ataonana na mashabiki wake wa Simba Sports Club ambao aliwaacha na kurudi tena Tanzania. Hii inakuja baada ya Simba Sports Club kupoteza mchezo na mashabiki kuimba jina lake na wengine kufikia hatua ya kumwandikia jumbe nyingi sana kumuomba arudi kuinoa Simba. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, nimeguswa na maelfu ya meseji za mashabiki kwa siku za karibuni kunitaka nirejee Simba Sports Club, timu kubwa yenye wachezaji wazuri na mashabiki wazuri. Nawatakia kila laheri, naamini siku moja tutakutana tena. Hayo ndiyo aliyoandika Patrick Aussems kupitia ukurasa wake wa Instagram. Je, wewe una maoni gani? Je, Sven apewe muda zaidi au akitimuliwa Sven, kati ya Florent Ibenge na Patrick Aussems nani anafaa kumrithi? Basi dondosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na makala mbalimbali, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.